Kaka.
Safi bwana, namshukuru Mungu.
Kwema. Bwana, naona unajipanga panga, unapiga vitu vyako mapema.
Ndiyo, natafuta nguvu kwa uwezo wake Jalali mwingi wa rehma. Basi tusubiri dakika 90.
Bwana, goli 5 zinapinduka.
Sio goli 5, mbona umeonea huruma? Goli 7 na kuendelea. Yaani hiyo ni 100%, goli 7 na kuendelea.
Bana Kaizer Chief hawa.
Kaizer Chief ni binadamu na sisi ni binadamu. Kama mpira unachezeka uwanjani bila ya karama, leo tutaona. Na kama mpira unachezeka uwanjani na karama, leo tutaona. Adha Jalali.
Mashabiki wa Yanga wamezungumza kwamba wale sio Plateau, wale sio Platinum, wale sio AS Vita na wale sio Al Ahly, ni Kaizer Chief kutoka South Africa. Hii unaitofautishaje na mechi zingine ambazo zote mmewapiga watu hapa?
Kwanza mimi nashangaa kuniambia mashabiki wa Yanga wamezungumza. Mimi bora ungeniambia mashabiki wa Kaizer Chief wamezungumza au mashabiki wa Al Ahly au Platinum, kwa sababu Yanga
Wao wanasema kwa leo wao ni mashabiki wa Kaizer Chief.
kwa leo basi sawa sawa, kama kwa leo wao ndo wamesema mashabiki wa Kaizer Chief waendelee kuwa hivyo hivyo kila siku mashabiki wa Kaizer Chief. Lakini mimi niwaambie na nawaambia tena, waangalie wasiwasahau watoto wao wakabeba paka. Yaani nawaambia mashabiki wa Yanga kama wamekuja na watoto huenda wakawasahau wakabeba paka. Mashabiki wa Simba, angalieni kama tiketi bado hazijaisha. Nunueni, njoeni uwanjani. Leo kuna burudani, kuna marwaha. Yaani leo tunafarijika. Simba Sports Club leo tunafarijika. Tunampiga mtu nyumbani kwetu tena goli nyingi zenye ushindi mkubwa, leo furaha. Na nawaambia majirani wote waliokuwa karibu yangu mimi na huko mitaani waandae ndoo za maji za kunimwagia kwa sababu leo nataka nioge hadharani.